Pweza. Wa malumu ona kulumaki wapi? Eh? Unakuluma kimasimba, unakuluma kinyasa.
Uma malume unamaliza kabisa kiuni tu.
Mbona mnaongea broken? Inuka, inuka. Inuka. Inuka nyinyi mnachukulia poa. Mnaleta dharau au sio? Oa wewe, Pweza nishamwambia kwamba Kendi ana baba mtoto wake. Wewe unakuja kufanya nini hapa? Mnaleta dharau au sio? Tulia.
Sasa mimi kosa langu nini ndugu yangu?
Kosa lako nini hujui ya? Wewe unakuja oa wewe ndio kijumbe ndio wewe.
Kwani jamani Kibendu jamani, kuna nini?
Ngoja sasa tukuonyeshe bahari ya ubalia. Oya nisikilize mwanangu, usilete dharau kwenye familia yangu kichangu. Usilete miayusho bahari ya ghetto. Nisikilize Kendi. Umeona ubalia? Amekuja hapa ameleta barua hiyo hapo, au sio bana? Kwenye barua ameweka 10,000. Alafu ni hao waje kukuposa wewe.
Unataka kunipoza mimi kwa 10,000? Mimi nimekuwa fungu la mchicha au la dagaa jamani? We vipi wewe?
Sio muaji, sio mimi, ni bwana Pweza.
Nani?
Mimi mjumbe ndio tu ndugu yangu.
Nisikilize. Yaani umeatimba kichangu, wewe umeleta barua mjumbe ndio.
Basi. Basi.
Si ndio? Wewe ndio mjumbe ndio. Tulia. Tulia.
Kwani upoza mimi ananitakia nini huyu Pweza jamani?
Tulia.
Ananitakia nini mimi eh?
Ah, tulia inuka.
Ananitakia nini?
Nani anakuwa mnachukulia poa?
Kwani kuna nini jamani?
Tulia. Leo mwanangu leo ngoja nikuonyeshe.
Yaani Kibendu wewe muue mkandamize kabisa.
Tulia.
Mkungute, mkungute.
Ah, tulia. Wewe kaina, wewe kesa kuhusu kausha.
Mkungute. Kibendu.
Yaani bibi, wewe unasikia hapa panauma sana.
Mmenye kuti unaumwa, lakini pamoja na yenyewe ya kuumwa, leo ninakupa yenyewe maneno mazito. Kwa hiyo yapokee na kuumwa kwenyewe kipembeni.
Nishakuzoea bibi yangu. Haya, nipe maneno mazito nayasikiliza.
Kali ukumkumbuka unyasenga kwako, unyasenga tukuti shangazi, yenye shangazi yako yule marehemu, namkumbuka Bolili.
Japo nilikuwa mdogo lakini namkumbuka.
Unakumbuka jina ya Bolili. Sasa mwenyewe Bolili alikuwa na mtoto wa kike, alizaa mtoto mwenyewe, mtoto huyo anaitwa Su, nakumbuka.
Hilo jina la Zuu sio geni sana, ila sina kumbukumbu nalo vizuri.
Huwezi kumkumbuka sababu ulikuwa mdogo.
Kafanyaje sasa?
Mbombo ngafu. Mwenyewe unasema mume huyo, una mwanamume mwenyewe unasema Kai. Kai, si ukuti Kai. Kai jondume wa Su.
Mimi ndo Shani Cute, mtoto wa mjini. Huruka yangu ni kuiba mabwana za watu. Yaani hapa hata nikae akiniona hawezi kuchomoa. Alafu mbona kama Kai naye ana kitu hivi, siwezi kumchukua kweli? Hapana, hapana Shani, mwache tu yule, nitamtumia kama daraja kufanikisha mambo yangu. Halo,
Yes, hello.
mambo?
Poa tu. Vipi wewe?
Niko poa. Hivi Kai, yaani na rumba yako yote hiyo umeshindwa kuja hata kumuona mwenzio ametoka hospitali? Yaani wewe ulivyokuja hospitali ndio umemaliza, mwenzio ametoka, yaani mpaka sasa hivi anapata nafuu zaidi, unashindwa kuja kumuona? Sio vizuri bana. Hivi unajua kuwa Belina anakupenda sana wewe, lakini wewe sidhani kama unaelewa iko kitu. Hivi unajua kuwa Belina ameshapoteza tumaini na tumaini lake ni wewe, lakini nakushangaa, yaani wewe umeshindwa kabisa kuja kumuona mwenzio kweli?
Ina Maana Belina ndo amekutuma uje uniambie hayo maneno.
Hapana, wala Belina hajanituma. Mimi mwenyewe ndo nimekwambia. Yaani nyumbani kwao wamekuja mabibi zake, mababu zake, yaani kasoro wewe tu. Kwa nini lakini unashindwa kuja kumuona mwenzio? Na yeye wala hajanituma. Nimeona tu kwa vile anakupenda sana alafu wewe unampuuzia. Ndio maana nikakwambia hivyo.
Basi sawa, nimekuelewa. Nitakuja kumuona.
Sawa, anakusubiria. Yes! Mimi ndo Shani bwana, mtoto wa mjini. Lazima nifanye kila kitu nihakikishe mambo yangu yanaenda sawa.
Kwa hiyo yenye ya kifupi ni kwamba wewe umechangia mume na ndugu yako mwenye binamu wa damu.
Bibi, unachoniambia una uhakika nacho au unaamua tu kunivuruga?
Unekangi ngufuruge ukwe. Na mwenyewe ananiuma ndani ya moyo hivi wenyewe najikaza. Alafu nasema nikuvuruge. Ukweli wenyewe ndio huo.
Yaani bibi, mimi siwezi kukuelewa. Kwanza unajua kabisa yule mwanaume mimi ninavyompenda na sipo tayari kumwacha Kai. Haijalishi kama anatembea na Zuu au ni ndugu yangu, mimi sijui. Mimi ninachojua nampenda Kai na siwezi kumwacha. Yaani bibi, siwezi kabisa kukuelewa kwenye hilo. Siwezi.
Huwezi kunielewa.
Siwezi.
Na mimi siwezi kuelewa yenyewe mahusiano hayo. Sababu utaharibu mambo ya ukoo, ukonanga kila kitu kitaharibika. Na maisha yenyewe yenu yataharibika. Sasa nasema unamuacha Kai.
Bibi, siwezi kumwacha. Yaani siwezi, na hilo swala ondoa kabisa, siwezi.
Kujwega jwega itolo. Nimekwambia unataka Kai utamuacha. Hutaki mwenyewe Kai utamuacha sababu ni ndume kwa ndugu yako. Malile
Yaani bibi, mimi siwezi kukuelewa. Unajua kabisa Kai ndo mwanaume wa maisha yangu. Kai mimi nampenda, nahisi Kai ndo mwanaume sahihi katika maisha yangu. Na najua ndo atakayenipa mapenzi ya kweli. Mimi bibi siwezi kukuelewa. Na siwezi kumwacha Kai. Mimi nampenda. Siwezi kabisa bibi. Mimi nampenda.
Sasa yenyewe kama unampenda, mimi yenyewe ndio nimesema. Unataka Kai utamwacha, hutaki Kai utamwacha. Momumo malile une.
Mimi siwezi kumwacha.
Dada, habari?
Safi.
Samahani, Belina nimemkuta?
Hayupo.
Hayupo kivipi sasa wakati hapa ndo nyumbani kwake?
Nimeshakwambia Belina hayupo. Na hapa sio nyumbani kwake, ni nyumbani kwangu.
Hebu acha kunichanganya akili yangu. Mimi nachojua mimi hapa ni kwa Belina. Maana hata mara mwisho nimekutana naye eneo hili hili. Sasa unaniambia vipi akai hapa? Hebu nitie Belina, nahitaji kuongea naye kwanza.
Sikiza nikwambie kakaangu. Hapa sio kwa Belina. Hapa ni kwangu. Ile siku ambayo wewe ulikuwa naye hapa, yeye alikuja kwangu, mimi nikaenda kwake. Hapa nilikuwa na safari zangu. Ila kama unahitaji nikupeleke kwake, nitakupeleka. Ila mimi sitofika. Na ukishafika nyumbani kwake, sitaki umwambie kama mimi ndo nimekuelekeza.
Sawa, kama ndo hivyo basi utakuwa umenisaidia sana. Naomba nipeleke basi huko kwake.
Kwa hiyo ndio anakuambia hasti hasti.
Ah, tulia. Wanangu wenyewe mnanichukuliaje kwa wanangu? Mbona mnanichukulia poa, mnataka kunirudisha kwenye ngondo? Eh? Wawepweza. Mbona mnachukulia poa, mimi sishakukataa. Oa, mimi sishakataa wanangu. Mbona mnachukulia baridi?
Oya, Kibendu mapepe nini kwani mbona kama hivyo babu?
Haujui au sio? Oa, mnajifogetisha, si ndio? Nyamwelewi.
Uchai nini babu, mbona kuja na koloma mwanangu?
Oa, nisikilizeni. Nyie mnaleta barua, nyie mnamjua Kendi. Mnamfahamu Kendi? Oa, mimi Kendi ndugu yangu mimi, na afu nishawaambia Kendi ana baba mtoto wake. Afu ni mdosi ana hela. Oa, mnataka niishi maisha mabovu au sio? Eh?
We kijiko, we unakujaje na mtu unaona kabisa kavaa slasher rafiki yangu? Lengo lako nini tu?
Oa, balia ya geto.
Tili tala tili tala tili tala tili tala.
Oa kichangu. Officer, oa usiniletee opera uje mwanangu.
Kibindu basi.
Oa usiniletee sheni kichangu, nitakupiga kijiwe madundo.
Oa wewe! Mbona koloma koloma hapa mtaani kwangu seta pigo kama hizo wewe bana nguo.
Kibindu.
Yaani mwanangu umeniletea ushafu na koloma au sio?
Mimi nakuelekeza sasa.
Ah, ngoja basi, mbona mambo ya ubwada?
Wewe unataka wewe nitakupiga wewe.
Belina, nimekuja leo nyumbani kwako ili kukata mzizi wa fitina uliopo baina yetu. Siku hii ya leo inapaswa nikuache rasmi kwa maslahi mapana ya ndoa yangu. Najua maamuzi haya yatakuumiza sana kwa sababu unanipenda sana Belina, lakini utanisamehe. Lazima nifanye maamuzi haya. Sipo tayari kumpoteza mke wangu Zuu kwa sababu yako. Nampenda sana Zuu. I'm sorry Belina.
Mama Amida. Yaani nyinyi watoto wa kiume mnaleta barua dakika mwisho mnaweka 10,000. Tulia.
Kijiko umeweka shilingi 10,000. Kwa hiyo umetukata. Tulichoongea umetukata.
Oa wanangu, mimi si niliwaelekeza lakini. Mimi si niliachana. Hivi mjomba mimi nachukuliaje?
Sasa hata kama ningeweka 20,000 singesaidia kitu chochote. Kwa sababu nimeweka 10,000 tu na barua imekataliwa.
Wewe naye sema una tamaa wewe kijiko.
Wewe tumeweka kwanza mwache.
Oa wanangu mimi
Huyu unataka kumpiga kitu cha 10,000.
Oya pweza. Wewe pweza. Tulia bwana, mbona mapepe wewe?
Oa mwanangu nachukuliaje mwanangu?
Bila shaka ni mrembo ambaye chat na Instagram.
Ya, ndo mimi.
Umependeza sana.
Asante.
Samani. Naitwa Jordan.
Naitwa Dori.
Wow. Kabla sijazunguka zunguka sana, lakini nimekuita hapa. Nilikuwa na dili zuri sana ambayo nahitaji kukupa. Kama ukiweza kufanikisha hili dili, na kuhakikishia Utavuna pesa nyingi sana.
Dili gani hilo?
Kitu ambacho nahitaji sasa hivi, tumpate mwanamke mmoja ambaye ni mzuri sana kumzidi hata Zatiti. Sijui unanielewa. Huyu mwanamke ndo tutamtumia katika misheni yetu sasa hivi. Huyu mwanamke aidha awe na mimba, na mimba yenyewe iwe kubwa kuendana na mimba ya Zatiti. Hii itatusaidia sisi sasa katika misheni yetu ya kumuiba mtoto. Kana kwamba mtoto wa Zatiti akishazaliwa, tutakavyomuiba, manake sisi tukimchukua hakuna mtu wa kutushangaa. Manake si tayari nina mwanamke ambaye ni mjamzito, nani atanishangaa?
I say, nimekuelewa sana. Sasa cha kufanya hapo bosi, inabidi tumpate mdada ambaye ataweka mimba feki na sio mimba yenyewe, kwa sababu tukimpata mdada mwenye mimba feki itakuwa inaendana na wakati ambao yule Zatiti atakayojifungua. Akijifungua tu Zatiti, na sisi tunatengeneza mpango ambao kashajifungua. Maanake tukipata mimba original zinaweza zikatofautiana wakati wa kujifungua na mpango wetu utafeli. Yeah. Nikuhakikishie tu bosi wangu, hilo limeisha, na kwa nguvu ambayo tuko nayo sasa hivi nitahakikisha kila mpango ambao tunaofanya unatekelezeka na unakuwa vile ambavyo sisi tunataka. Hilo limeisha bosi wangu, nitafanya vile ambavyo unataka.
Wewe uko serious kweli? Yaani kwa jinsi unavyoniona mimi wa kushika kweli mikojo? Yaani mikojo ile mtoto nafuafua eh? Ah, hebu kuwa serious bana.
Oa babu, unaona yule beach boy? Beach boy mimi nimemgea 20,000 ya kuleta kule bila barua.
Pweza, mbona utakunielewa kichangu? Nimekwambia Kende ana mtu wake. Kende ana baba mtoto wake. Afu dakika ya mwisho ana kichenji. Mbona una force kichangu? Wewe unataka kuniharibia nini damu yangu?
Sikia familia yangu, mimi lengo la kuleta barua pale, yani mimi kwako nishikia halali, yani kwenu pale nifahamike. Sasa mwanangu, kimazingira unaleta itikadi zako ambazo unazileta, kumaanisha sister yako ndo kuishi mwenyewe nini mwanangu?
Wewe Pweza unasemaje?
Ndio hivyo nakuelekeza.
Ah, uje.
Oya. Oya wewe.
Uya, tulia namtafuta.
Oya Kibentu. Staili gani?
Baridi. Oh, baridi.
Akabe niache mwenyewe mnamuweza.
Oya wewe hii.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha, inanumiza kidomo machoni mwao, dosili nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo.
Inaniumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima.